Na mtazamaji, naibu rais Bwana Rigathi Gachagua mnamo tarehe 18 Januari alasiri aliweza kuongoza mchango wa kugawanya chakula katika kaunti ya Nakuru, na wakati huu ndio wakati ambapo naibu wa rais Bwana Rigathi Gachagua aliweza kupinga mikutano ya hadhira ambayo mrengo wa Azimio la Umoja umekuwa ukitekeleza katika taifa hili la Kenya, ikiwepo siku ya leo wameweza kuelekea katika kaunti ya Kisumu kuendeleza mikutano ya hadhira ambayo waliweza kuweka ahadi ya kwamba wataweza kuitekeleza katika taifa hili la Kenya ili waweze kupinga uongozi wa Kenya Kwanza, mrengo ambao unaongozwa na Mheshimiwa Rais William Ruto pamoja na naibu wake ambaye ni Bwana Rigathi Gachagua. Kulingana na Mheshimiwa Bwana Rigathi Gachagua ameweza kuweka wazi ya kwamba kulingana na kitendo ambacho Raila Amolo Odinga anachokitekeleza katika rali ambazo amekuwa akizitekeleza hivi majuzi, ameweza kufanya makosa makubwa kumwamini Rais mstaafu Uhuru Kenyatta katika hafla hizo ambazo amekuwa akimuhusisha. Vilevile Bwana Rigathi Gachagua ameweza kuweka wazi kwamba haitawezekana wala haitawahi kutokea heshima ambayo aliyemkabidhi Mheshimiwa Rais William Ruto mamlaka ya yeye kuwa rais, huku yeye akiamini ya kwamba kuna siku ambayo ataweza kuja kujiunga na mrengo wa Azimio la Umoja. Pia Bwana Rigathi Gachagua aliweza kukashifu kitendo ambacho kiliweza kutokea kipindi ambapo Rais mstaafu Uhuru Kenyatta aliweza kujiunga na wakuu wa mrengo wa Azimio la Umoja, kipindi ambapo aliweza kuwekwa katika lori ambayo iliweza kutumiwa katika rali ya siku hiyo. Je, maoni yako ni yapi? Ningependa uweze kusubscribe pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media, bye bye until the next video.